Wakati sijui Bwana atakaponisaidia kuwasilisha kwako, nitakuwa natumia kama staili ya kufundisha, lakini staili ya kuhubiri, vyovyote nitatumia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kikubwa upate ujumbe ambao Mungu ametupa siku hii ya leo. Kwa wale wanaopenda kuandika kichwa cha somo, andika kuangusha ngome za shetani. Kuangusha ngome za shetani. Kwa wale wanaopenda kuandika kichwa cha somo, kuangusha ngome za shetani. Sasa pengine kabla sijaingia kwa undani, nifanye utangulizi kidogo. Nifanye utangulizi kidogo. Kuna falme kuu mbili. Amen. Kuna falme kuu mbili. Kuna ufalme wa Mungu, lakini kuna ufalme wa shetani. Na hizi falme muda wote zipo kwenye kushindana, zipo kwenye kupigana, zipo kwenye kuvutana. Lakini ashukuriwe Mungu, ufalme wa Mungu huwa unashinda siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kwa sababu tuko upande wa Bwana, tuko upande wa Mungu aliye hai, sisi ni washindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho utambue ya kwamba ziko falme mbili, na hizi falme muda wote zinapigana. Amen. Lakini ufalme ili uwe ufalme lazima una ngome. Lazima una ngome. Tunaposema ngome, ngome ni himaya, himaya ya utawala. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo himaya ya utawala huwa ina vitu ambavyo vinaifanya hiyo ngome iwe imara. Lazima kuna vyombo vya ulinzi, yani kuna majeshi. Amen. Lazima kuna utawala. Lazima kuna silaha. Silaha za aina mbalimbali. Kuna mabomu, kuna bunduki, kuna mishale. Kuna kila aina ya silaha ambazo zinahakikisha hiyo ngome iko salama. Lakini hiyo ngome inaendelea kuteka, kuteka na ngome zingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kichwa cha somo nimesema kuziangusha ngome za shetani. Nataka ufahamu jambo kwamba tunapigana vita, na hiyo vita sio mchezo. Shetani ana majeshi, anayo majeshi ambayo hayatanii, yamemaanisha yanapigana nasi, yanapigana na wewe, yanapigana na mimi. Yanataka yahakikishe kukutoa upande wa Bwana na kukupeleka upande wa ngome nyingine, kukupeleka upande wa ufalme mwingine wa shetani. Sasa silaha mbalimbali zinatumika ili kuweza kukutoa wewe kwenye ufalme wa Mungu na kukupeleka kwenye ufalme wa shetani. Na hii vita haiishi. Hii vita ipo siku zote mpaka tutakapoondoka hapa duniani, ndio unakuwa umeshinda vita. Haleluya. Haleluya. Yaani mpaka utakapolala katika Bwana, utakapokufa, hapo ndio utakuwa umemshinda shetani. Ila sasa unapokufa, hakikisha unakufa ukiwa upande wa Bwana. Amen.
Amen.
Muulize jirani yako, wewe uko upande wa nani?
Wewe uko upande wa nani?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tuulizane hapa. Je, sisi sote hapa tupo upande wa Bwana? Amen.
Amen.
Tuko upande wa Bwana?
Amen.
Ah, msinitie moyo. Haleluya.
Amen.
Yaani niwahakikishie kama sisi wote hapa tuko upande wa Bwana, huu ujumbe hauna maana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ngoja nikwambie makundi yaliyoko hapo utashangaa. Wapo wengine wako hapa wako upande wa Bwana 100%.
Amen. Wapo wengine hapa wapo katikati, hawapo kwa upande wa Bwana wala upande wa shetani, wapo katikati. Amen.
Amen.
Kivita sasa, nazungumza kivita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wengine wako wanakiri, wanasema wako upande wa Bwana, ila shetani amemchukua mateka, yuko upande wa shetani na anapambana atoke kwenye himaya arudi kwenye himaya ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujanielewa? Unajua watu wengine nikiwaambia hapa aliye upande wa Bwana anafikiri nazungumza kundi la watenda dhambi na watakatifu. Hicho ni kitu kingine. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sicho ninachokizungumza. Kuna falme mbili, falme ambazo zinapigana kila wakati, na hizi falme, kila ufalme unataka uwe na watu. Mungu alipoitengeneza jehanamu, aliitengeneza kwa ajili ya shetani na malaika zake. Neno la Mungu linasema hivi. Lakini Mungu alipomuumba binadamu, mwanadamu na mbingu ile anayoitengeneza Bwana, anaitengeneza mbingu kwa ajili yake yeye Bwana, kwa ajili ya Yesu, kwa ajili ya malaika walioko mbinguni, kwa ajili ya wanadamu wote walioko hapa duniani. Amen. Kwa hiyo msingi wa Mungu, Mungu anataka sisi tukae upande wake muda wote. Ila shetani sasa ametengeneza ngome za kujaribu kutuvuta, za kujaribu kutuondoa kuwa upande wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo nataka tutazame namna ya kuziangusha. Kwanza tuzijue hizo ngome za shetani ziko namna gani, kuziangusha ngome za shetani. Kule Iringa natoa mfano kwa sababu Iringa ni nyumbani mwenyewe. Kule Iringa miaka ya zamani, kabla ya mfumo wa utawala wa sasa, taifa la Tanzania lilikuwa linatawaliwa kichifu. Yaani kuna chifu fulani ambaye yuko anatawala makabila fulani upande fulani, upande hao mnawafahamu. Na inawezekana hata kwenye kabila lako alikuwepo chifu. Sawa eh? Sasa mimi nimzungumzie chifu mmoja ambaye alikuwepo kule Iringa Mkwawa. Sawa eh? Yule chifu alikuwa na himaya yake. Na ile himaya yake alikuwa ameizungushia ukuta. Ukuta mkubwa, ila haufanani na Yeriko, japo unafanana na wa Yeriko. Ukuta mkubwa ambao Wajerumani waliuvunja tu kwa mabomu. Ukuta wa mawe, Kalenga yote ilikuwa imezungushiwa ukuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngome. Na Mkwawa alijipambanua kuyapiga makabila ya jirani na kuyaweka chini ya himaya yake. Alijipambanua kuwapiga maadui mbalimbali. Aliwapiga mpaka Wajerumani, akampiga mpaka kiongozi mkuu wa jeshi la Wajerumani. Nakumbuka alizikwa pale Lugalo, anaitwa Von Zelewski. Amepigwa na huyu mkuu wa hii ngome ya kabila hilo ambalo lipo limejiimarisha, lina jeshi, hawana mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikuoneshe kwamba hapa namna lile kabila lilivyopigana, lakini likawa linapigana na hawa wageni wazungu ambao wanakuja wanataka wawe chini ya utawala. Sasa vita ya aina hiyo hiyo ndiyo inayoendelea leo, inayoendelea kiroho. Shetani anapambana kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Na kwa sababu ni ngome ya shetani, kwa sababu ni ufalme, nimesema ufalme una majeshi. Majeshi tunayafahamu, maana yake majeshi yamepata mafunzo ya kutosha, yana kila mbinu ya kuhakikisha kwamba yanakuteka wewe mtakatifu na kukupeleka kwenye himaya ya shetani. Yaani Mkristo ukizubaa unachukuliwa, baba mama ukizubaa, kijana binti ukizubaa unachukuliwa na kupelekwa kwenye hiyo himaya ya shetani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo nataka tuzungumze kuzivunja au kuziangusha Kuziangusha ngome za shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na nikwambie tuko kwenye vita kali hujawahi kuona. Nafikiri ni kwenye mkesha. Ni kwenye mkesha usiku. Kuna jambo nililisema na hili pia naomba nilirudie hapa. Tunaposema vita vya kiroho, viko kweli vita vya kiroho. Amen. Na mwanzilishi wa vita hii ya kiroho kati ya ufalme mmoja na huu ufalme mwingine, ufalme wa Mungu na ufalme wa shetani, ni Yesu Kristo. Alidhihirisha mwenyewe kupigana na hii vita. Yesu alipokuwa ameenda kuomba, alikuwa anapenda kuomba kwenye bustani ya Getsemani. Amen. Alipokuwa naomba, aliomba wakati mwingine jasho lake lilitoka, si ndio? Jasho lilitoka, na wakati mwingine jasho likatoka likageuka kuwa damu, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Liligeuka kuwa damu. Sasa lile jasho inadhihirisha mapigano yaliyokuwepo, mapigano yaliyokuwepo kwenye ulimwengu wa roho. Na hata mtu mmoja ni mtaalamu wa afya amewahi kusema kwamba mtu ambaye ameugua muda mrefu, ugonjwa wake umekuwa na maumivu makali. Wakati mwingine ule ugonjwa ukimshika na maumivu yakawa makali mpaka kiasi cha kumsababishia umauti, ukabahatika kuwa karibu na mtu wa aina hiyo, anapokata roho huwa kuna jasho linamtoka, na lile jasho likitoka huwa linanuka damu. Yanaweza kadhani kama kuna mtu amechinjwa au kuna mnyama amechinjwa, kuna damu imemwagika kwa sababu ya yale mapambano makali. Sasa yale mapambano yaliyokuwepo, unajua shetani alipofanikiwa kuvuruga kusudi la Mungu la kumuondoa mwanadamu kutoka kwenye kumwabudu Mungu tu, na akageuza akili ya mwanadamu akamsikiliza shetani, Yesu alikuja kugeuza huo mfumo sasa wa kwamba marufuku wanadamu kuendelea kuwa mateka wa ufalme huu. Ninageuza hawa mateka na kuwakomboa na kuwarudisha tena kwenye ufalme wa Mungu ule ambao Mungu alikusudia tangu mwanzo.
Amena.
Haleluya. Sijui kama unanielewa ninachotaka kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa wakati mwingine kitabu cha Waebrania nasema kwamba hamjashindana na dhambi kiasi cha kumwaga damu. Nani amewahi kuwahi kumwaga damu? Sasa anashindana na shetani, ukaja hapa mbio au kapigia simu, mchungaji, nimepambana na dhambi, damu imemwagika. Nani yuko hapa? Haleluya. Biblia inasema hamjapambana na dhambi kiasi cha kumwagika damu. Sasa kumwaga damu, usije ukafikiri umechukua panga kwamba sasa naenda kuishughulikia dhambi, umeshika panga. Hii ni vita ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vita ya rohoni. Unajua kiroho yako majeshi kabisa ambayo yanafanya kazi, lakini pia kimwili yako majeshi kabisa ambayo yanafanya kazi. Laiti kama sisi macho yetu yangefunguliwa tukaona majeshi yaliyo upande wetu ambayo yanapigana upande wetu, wala tusingekubali shetani atuteke eti twende upande huu. Maana yake majeshi tulionayo yana nguvu ya kupindua falme za giza, yana nguvu ya kupindua kila fikra ambayo inajiinua kinyume cha elimu ya Mungu, ambayo inajiinua kinyume cha maisha yetu, ambayo inajiinua kinyume cha afya, ambayo inajiinua kinyume cha uchumi wetu. Tuna uwezo wa kupindua, tuna uwezo wa kugeuza kabisa. Katika mchana wa leo nataka nikuletee namna gani unaweza ukazipindua hizo ngome. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Na watu wengi wamefungwa. Hebu sema mimi sijafungwa.
Mimi sijafungwa.
Katika mchana wa leo mimi nipo huru ndani ya Yesu Maneno haya naye yatamka, shetani anatetemeka, kwa sababu furaha yake wewe ubaki kwenye kifungo muda wote.
Katika mchana mimi nipo huru ndani ya Yesu.
Kuna watu wamefungwa kimawazo. Kuna watu wamefungwa kiuchumi. Hautakaa utoke hapo kwa sababu umefungwa. Ni neema ya Mungu tu inatakiwa iingilie kati ili upate kufunguliwa. Kuna watu wamefungwa kiafya. Kuna watu wamefungwa kwenye maeneo mbalimbali. Wengine wamefungwa hata kwenye maneno tu ya kinywa. Wamefungwa. Hawezi kumtukuza Mungu. Anaye nafasi ya kutukuza udhaifu. Anaye nafasi ya kusema mambo ya kushindwa zaidi kuliko kusema mambo ya kushinda. Hiyo ni tekniki ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tekniki ya shetani. Mchana wa leo nataka tuone kuziangusha ngome za shetani. Fungua Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Hebu nisikilize nikusomee. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 na wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuziangusha ngome. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika mchana wa leo nataka nikuambie ya kwamba silaha ambazo tumepewa kwa mujibu wa kitabu cha Waefeso sura ile ya 6, silaha ambazo tumepewa si kwa ajili ya kupigana vita vya mwilini. Vita vya mwilini. Yaani kwamba kuna mtu amekutukana, kwa hiyo na wewe unaenda kutafuta dictionary ya matusi ili upate uende ukapambane naye. Au kuna mtu amekuonea, sasa unaenda kutafuta bouncer aenda kakusaidia kupambana na yule aliyekuonea. Haleluya.
Amen.
Au amekuibia, kwa hiyo naona tafuta mbinu mpya za kwenda kuiba. Au umesemewa maneno mabaya, kwa hiyo na wewe unaona namna ya kwenda kuyasema maneno mabaya upande mwingine. Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambia ya kwamba silaha tulizonazo si kwa ajili ya vita vya mwilini. Hizi silaha tulizonazo zina nguvu za Mungu hata kuziangusha ngome. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuziangusha ngome. Sasa kwenye mstari ule wa 5 Paulo anajaribu kufafanua uwanja wa vita ni upi. Uwanja wa vita ni mawazo. Mind, wazungu wanasema. Mind ni uwanja wa vita, mawazo. Sijui niseme mawazo au niseme akili. Yaani unajua wakati mwingine mtu anaweza kakaa kwenye kiti hata hapa mtu anaweza kakaa kwenye kiti hapa. Ananitazama hapa lakini mawazo yake hayako hapa. Ulize jirani yako, wewe mawazo yako yako hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na huo uwanja ndiyo shetani anautumia sana. Anautumia sana. Yaani ili ushindwe kiuchumi, shetani anakushughulikia kwenye mawazo kwanza. Amen. Ili ushindwe kuja kanisani, shetani anakushughulikia kwenye mawazo kwanza. Ili ushindwe kwenye kazi yako, shetani anakushughulikia kwenye mawazo kwanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nataka moyo wako, na ninaposema moyo wakati mwingine namaanisha akili. Amen. Namaanisha utashi. Utashi wako. Watu wengine utashi wao umechukuliwa na shetani.
Kwa hiyo shetani anakuendesha anavyotaka yeye. Hizi silaha ambazo zinazungumzwa na Mtume Paulo zinazungumzwa habari ya kumshinda shetani kwenye mawazo. Amen. Shetani anapokuletea wazo baya, anapokuambia kwamba wewe pamoja na kwamba umeokoka, lakini wewe ni mtu mwenye matatizo kuliko mtu mwingine yoyote, na haya matatizo yatakuua. Shetani unamwambiaje? Unamwambiaje? Mtu mwingine anakubali, anasema kweli mimi nina matatizo na shetani ataniua. Unaposema ataniua, dalili ya kwamba unaelekea kufa, baadaye utakuta na vidonda vinaanza. Maana yake ile injili